Mtazamaji wa Sematv, ni asubuhi ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Tuko hapa katika kampasi ya Chuo Kikuu cha Maendeleo ya Mipango Vijijini. Katika kampasi yao hii inaitwa Miyuji North almaarufu kama 40 Acres. Na kwa nini tuko hapa? Ni katika mwendeleo wa kuelekea kilele cha siku ya mazingira duniani ambayo itaadhimishwa kitaifa hapa hapa jijini Dodoma tarehe 5 mwezi huu wa 6 2024. Asubuhi hii Chuo cha Mipango kimefanya zoezi kubwa katika kampasi yake hii ya upandaji wa miti zaidi ya 1000 katika sehemu ya kuadhimisha siku hii muhimu, ambapo tumemsikia mkuu wa chuo hichi Profesa Housen Mayaya akielezea mikakati mbalimbali ambayo chuo inatekeleza katika kuboresha mazingira pamoja na kuwajengea uwezo wanafunzi licha ya wale ambao wanafanya kozi mbalimbali zinazohusiana na mazingira, lakini pia wanafunzi wengine wamekuwa wakijengewa uwezo mzuri zaidi katika masuala mazima ya mazingira. Lakini pia tumemsikia makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Dimoso pia akielezea mikakati mbalimbali ya chuo katika kuboresha sekta hii ya mazingira.
Ambayo tuko kwenye wiki ya utunzaji wa mazingira duniani. Kwanza, kwa namna ya kipekee nipende kuwapongeza kwa namna mlivyojitoa katika kushiriki zoezi hili. Najua tunaenda kwenye kilele cha wiki ya mazingira duniani ambayo itahitimishwa tarehe 5 hapa nchini katika ukumbi wa Jakaya Convention, na mgeni rasmi kule atakuwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi tuko katika kuhakikisha kwamba hili wiki lote linakuwa ni wiki la maana kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu. Nipende kuwapongeza kwa upandaji wa miti hii ambayo mmeipanda leo, na mmepanda miti mingi, na kwa ujumla katika eneo hili kuna miti karibuni 1217 ambayo imeshapandwa. Kwa namna ya kipekee mimi najiona kwamba ni mwenye bahati sana katika kushiriki zoezi hili la upandaji wa miti, na kwa namna moja ama nyingine nimechangia katika kuhakikisha kwamba napunguza hewa ya ukaa, kuchangia kwamba naweka mazingira yetu safi na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa ni salama kwa ajili ya vizazi vyetu vilivyopo sasa hivi pamoja na vizazi vijavyo. Ninapokuwa na furaha namna hiyo, ninafurahia kwamba na ninyi pia mmetimiza nini? Mmetimiza wajibu wenu kwa namna ambavyo inafanyaje, namna ambavyo inatakiwa, ikiwa ni kuonyesha kwamba chuo hiki kinatunza mazingira yake vizuri. Lakini ukiachana na hiyo, tumekuwa pia tunashughulika na jamii hapa jirani katika kuwapatia elimu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia upandaji wa miti. Na katika kuhakikisha hilo, ilikuwa ni wiki iliyopita, kama kumbukumbu yangu iko vizuri, jiji la Dodoma kupitia ofisi ya kata na hii kanda yetu wametupatia cheti cha namna ya ushiriki wetu ulivyokuwa mkubwa katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo katika hilo inaonyesha kwamba moja kwa moja tumekuwa tunafanya kwa kushirikiana na wadau wa mazingira hao, tumeshirikiana nao kwa kiwango cha juu kupitia mradi wa European Union ambao ulikuwa unasema Eco Village. Tuliweza kushughulika na masuala ya namna jamii inavyoweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika eneo la Chamwino, lakini pia katika wilaya ya Chamwino, lakini pia katika Dodoma. Dodoma tulikuwa na kijiji cha Chororo, lakini Chamwino tulikuwa na vijiji vingine.
Na jambo la kipekee kwa chuo cha mipango ni kwamba pamoja na kuipanda miti, lakini tuna mkakati maalum wa kuitunza, ambapo sisi watumishi kwa maana ya walimu na wafanyakazi waendeshaji pamoja kwa kushirikiana na jamii pana ya wanafunzi tunaiwekea mkakati maalum wa kuitunza. Kwa hiyo kwetu sisi jambo kubwa sio tu kupanda miti peke yake, lakini vile vile kuitunza. Lakini hapa chuoni kama sehemu ya mafunzo, chuo cha mipango tuna idara ya mazingira ambayo inawafundisha wanafunzi masuala ya mazingira. Tunatoa digrii za mazingira, tunatoa digrii za masuala ya afya, mazingira na mipango miji, pamoja na masomo ya darasani ya nadharia, lakini pia tunajihusisha na mafunzo kwa vitendo.
Basi ninaomba tu kusema kwamba elimu ambayo tunaipata hapa chuoni sasa hivi, na tunapata kinadharia darasani, lakini tunashiriki katika kufanya hizi kazi kwa vitendo, Hii ni sehemu ndogo ambayo tumeifanya. Kama alivyosema mkuu wa chuo ni kwamba tunatakiwa tukitoka hapa sasa, tunapoenda huko makazini kwetu, majumbani kwetu, tukaendeleze hii tabia. Na naomba kwamba tukafanye wenyewe. Vijana wangu safari hii niliwaambia, niliwasisitizia kwamba kazi ya kupanda miti hii tuitayarishe sisi wenyewe. Kwa hiyo vijana wa klabu ya mazingira walichimba mashimo wenyewe. Na wamekuwa wakijitahidi, kwa sababu mti ukiupanda haina maana kwamba utakuwa automatically. Huu mti unatakiwa utunzwe. Na vijana wetu tumewafundisha yote hayo.